A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hapa jitayarishe kusikiliza mpangaji na mwenye nyumba. Maana kuna baadhi ya wapangaji na mwenye nyumba wengine wanaelewana, lakini kuna baadhi ya wapangaji na wenye nyumba wengine inakuwa hawaelewani. Sasa sio kitu kizuri, lakini baada ya ujumbe huu basi jipange ili usikilize mpangaji na mwenye nyumba kwa nini hawaelewani. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadi Rasulullah. Usafiri wa jeneza si kama wa daladala, yeye akikufikisha wala hadai malipo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadi Rasulullah. Hapa hapa duniani ni pahala pa kuchuma, hapa tukijisahau ahera twenda kujuta. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadi Rasulullah. Walio makaburini walikuwa kama sisi, nasi tukae twajua tutakuwa kama wao. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadi Rasulullah. Nasi tusijisahau kufanya yaliyo mema, iko siku tutajuta twingiapo kaburini. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadi Rasulullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni yule yule ndugu yenu Mzalamu wa Mbezi wa Bwama au Yusufu wa Shaha Hasani au ukoo wa Mwandaliwa wa Kitimba Kibudi wilaya ya Mkuranga. Leo napenda kuzungumzia kuhusu wapangaji na wenye nyumba. Baadhi ya wapangaji na wenye nyumba wanaishi vizuri ndani ya nyumba yao, lakini kuna baadhi ya wapangaji na wenye nyumba wanakuwa maadui. Sasa nimefikiria kwa upeo wangu mfupi, kwa sababu mimi nina miaka mingi, sikwambii na miaka mingapi, lakini nimegundua tatizo. Mwenye nyumba, baadhi ya mpangaji inawezekana kwamba chumba chake kina tatizo. Sasa anampelekea habari hizo kwa mwenye nyumba. Sasa baadhi ya wenye nyumba wengine wanasikiliza tatizo na wanatatua tatizo la mpangaji, lakini kuna baadhi ya wengine hawafuatilii. Yaani mpangaji analoa mvua, analoa na mvua chumbani kwake, kashamwambia mwenye nyumba, mwenye nyumba yeye hajali, yeye anachotaka ni kodi, kila mwisho wa mwezi kodi, kila mwisho wa mwezi kodi. Hivi unamwangalia mpangaji wako kama ana shida gani ndani ya chumba chake? Kuna mwingine chumba chake anavujiwa na kuna mwingine choo kingine kimejaa. Mpangaji huyu mvua akinyesha anamkoga, choo anaenda kwa jirani kujisaidia. Wewe unataka kodi yako. Sasa mimi nakushangaa mwenzangu mpangaji, wewe mwenye nyumba, kwa sababu baadhi ya wenye nyumba wengine wakisikiliza tatizo la mpangaji wanamtatulia vizuri tu, lakini kuna baadhi ya wenye nyumba wengine wana matatizo, yani hataki kusikiliza tatizo la nyumba yake. Hasa kama huyu kodi anakupa wewe, kwa nini tatizo lake ampeleke nani? Mimi nakuuliza mwenye nyumba, kama kodi yake wewe unachukua wewe, tatizo lake la nyumba yake, kama choo kimejaa, kama chumba chake kinavuja, ampelekee nani tatizo hilo? Kwa hiyo mwenye nyumba unijibu, kwa sababu yeye ndo anajua kabisa kodi yangu anachukua mzee fulani. Kwa hiyo na mimi tatizo langu nimpeleke mzee fulani. Leo nakuletea tatizo, unasikiliza, unaitikia, lakini ufuatilii. Mwisho wa mwezi unadai kodi. Sasa ndo unakuta kwamba ndo maana hata kama kodi yake kwa 200,000 kwa mwezi, hata kama iko shilingi 50,000 kwa mwezi. Sasa huyu mwenye nyumba, huyu mpangaji, kwa sababu anatoa kodi kwa shingo upande, ndio unakuta anakupa shilingi 5,000, leo 10,000. Wewe unalalamika mwenye nyumba. Sasa unalalamika vipi wakati yeye anajisaidia kwa jirani, chumba chake kinavuja, kijamvua yeye hapati usingizi. Leo akupe kodi kamili? Haiwezekani. Kwa hiyo nakuambieni baadhi ya wenye nyumba ndio mnaweza kuleta chanzo msielewane na mpangaji kwa ajili ya hiyo. Sasa matokeo yake sasa mpangaji akaona kwamba kero unamdai kodi wakati analoa mvua choo na kujisaidia kwa jirani. Matokeo yake anaamua yeye sasa kurudi saa 6 katika shughuli zake. Wewe umelala mwenye nyumba, anaondoka saa 10, wewe hujaamka mwenye nyumba. Sasa wewe unabaki unahangaika sasa, kwa sababu wewe kwanza ushukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuletea mpangaji ambaye analipa kwa wakati. Ushukuru Mungu, huyo umpende kama ndugu yako. Kwa sababu kuna wenzio kodi mpaka serikali za mitaa wanafika huko, mpaka kwa mjumbe wanafika, kodi mwingine kulipa alipi. Kuna mwingine bahati mbaya kwamba kipato chake shida, lakini kuna mwingine hana nia ya kulipa wewe. Kwa hiyo wenzio wanahangaika nao wapangaji wao kwa mitaani. Sasa wewe Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi, kakuletea mpangaji anayelipa kwa wakati. Na wewe sasa hivi bahati nzuri kuna baadhi ya wafanyakazi wastaafu wengi tu ambayo kazi washastaafu. Kwa hiyo unategemea hiyo kodi hiyo. Hiyo kodi ndio unategemea wewe mwenye nyumba kwamba aidha usomeshe watoto, upate kula yako wewe. Sasa kama mpangaji wako anakulipa kwa wakati, basi umsikilize shida zake. Sasa kama usipomsikiliza shida zake wewe, atamsikiliza shida zake nani? Kama asikupelekee wewe matatizo, ampelekee nani matatizo yake ya nyumba yake wakati kodi anakuletea wewe? Kwa hiyo nakuombeni baadhi ya wenye nyumba, wewe ushukuru. Kuna watu wanalalamika kodi, mpangaji kumwambia bwana hama, kuhama hataki, na ukimwambia sijui kodi lipa, kulipa kodi halipi, na akiona unamsumbua anarudi saa 6, wewe umelala, anaondoka saa 10 kazini kwake, wewe hujaamka. Sasa ndio maana inakuwaga upasi, kwa sababu mpangaji na mwenye nyumba ni ndugu. Ndio maana unakuta kwamba hata Mwenyezi Mungu nasikia kwamba mashehe wanasema hivi, kesho wewe, kwa sababu kuwa na nyumba ni kuwa na mtihani. Kwa sababu kesho wewe utaulizwa na Mwenyezi Mungu, wapangaji wako umeishi nao vipi? Sasa kama uliishi nao vibaya vibaya wapangaji inakuwaje?
Kwa hiyo ninakuomba mwenye nyumba, inawezekana kwamba wewe ukamfanyia roho mbaya huyo anayekulipa kwa wakati, sangine kesho na kesho kutwa Mungu anaweza kukupa mtihani wewe, ikatokea shoti ya umeme nyumba ikaungua hiyo. Sasa hebu niambie, sangine wewe sasa nyumba ishaungua na bahati mbaya kwamba ulipostaafu wewe ulijenga nyumba hiyo hiyo moja. Sasa leo wewe ushaumbuka, utamwambia dalali wewe, bwana mimi nishaumbuka tena nyumba yangu ishaungua na moto. Kwa hiyo sasa nitafutie chumba angalau nijihifadhi siku mbili tatu. Sasa bahati mbaya kwamba yule mpangaji uliomtesa wewe mpaka ameamua kuhama pale, kumbe amejenga nyumba yake sangine Chamazi au Mbande au sijui au Tuangoma. Sasa wewe dalali hajui kama yule mpangaji wako. Kenda kule bahati nzuri kaikuta ile nyumba sasa, na kashaambiwa sijui alipe kodi ya miaka miwili. Kodi wewe ushatoa ushampa dalali na kashaenda kulipa kodi ya miezi miwili. Wakati wewe unahamia pale, na baadhi ya watu tunahamiaga sana usiku. Kwa hiyo leo umehamia usiku, mwenye nyumba yako kumuona, kesho asubuhi sasa ndo asubuhi sasa unamuona mwenye nyumba barazani. Kumbe yule ndo mpangaji uliomtesa. Sasa nikuulize mwenye nyumba, wewe ulimtesa huyo mpangaji na ndo ushahamia kwake na ushalipa kodi ya miezi miwili, ya miaka miwili. Je, utamuomba kodi yako uondoke kwa sababu yule mtu unaona aibu kumwangalia, au utaendelea kuishi vile vile pale pale angalau mpaka kodi yako iishe? Kwa hiyo baadhi ya wenye nyumba, kuwa na nyumba ni mtihani umepewa. Kwa hiyo sio wewe una nyumba basi tena ukaona kwamba wewe ndio kama vile utesi wapangaji. Maana kuna baadhi ya wenye nyumba wengine wanasikiza sana wapangaji wao. Wakiona tatizo wanatekelezea. Lakini kuna baadhi ya wenye nyumba wengine mpaka wanatoa kauli ambayo kama unaona nyumba inavuja, jenga yako. Wewe muogope Mwenyezi Mungu. Muogope Mwenyezi Mungu. Kujenga wote tungejenga wangepanga kina nani? Kwa hiyo nakwambieni baadhi ya wenye nyumba tuwe na lugha safi kumjibu mpangaji, kwa sababu mpangaji anatafuta hela kwa njia zake anazojua mwenyewe. Hujui anatafuta huyu kwa njia gani. Kuna hela kama ingekuwa inaandikwa, kuna wengine hela tusingezipokea. Kama hela zingeandikwa, bwana huyu ukapata kwa sababu fulani, tusingezipokea. Sasa huyu mtu anajitahidi kadri iwezekanavyo, anakupa kwa kodi kwa wakati. Anapokuwa na shida yake msikilize. Sio unatoa lugha kwamba kama nyumba mbovu hama. Wewe kama nyumba mbovu ahame huyo. Ndio nakwambia sasa, bahati mbaya wewe ndio nyumba yako ishaungua na shoti ya umeme. Ushaingia kule kwenye dalali kisha kutafutia na ushalipa kodi ya miaka miwili. Ushafika kule sasa ndio unakuta ule ulomtesa ndio unakuta baba mwenye nyumba. Je, utafanya uamuzi gani wewe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba kila mtu kampangia jinsi ambaye atapanga kwa muda, alafu anajenga. Anapanga kwa muda, anajenga. Usidhanie wote kwamba wanaijenga nyumba hapa kwamba walianza kupo tu walijenga, hapana. Kuna watu wanapanga kwanza, baadaye ndio wanajipanga ndio wanajenga nyumba. Sasa wewe kuwa na nyumba usione wewe ndio kama bahati tena wewe ndio wewe. Jua kwamba muogope Mwenyezi Mungu. Hii nyumba umepewa kama ni dhamana wewe. Kuna nyinyi wapangaji baadhi, mnapofanywa shughuli na mwenye nyumba, ukisema shida hii anakutekelezea, na wewe kodi yake umpe kwa wakati, kwa sababu baadhi ya wengi wamestaafu, wanategemea hiyo nyumba hiyo. Sasa wewe kama ukisema tatizo lako anakusikiliza mwenye nyumba, anakutatulia, alafu wewe kodi yako unampiga piga chenga, unamuumiza mwenye nyumba. Na Mwenyezi Mungu yeye atakuuliza kesho, mwenye nyumba yako uliishi naye vipi? Utajibu vipi kama ulikuwa unampiga piga chenga? Unarudi saa 6 usiku kalala mwenye nyumba, unaondoka saa 10 wakati unalala nyumbani kwake. Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo nakuombeni baadhi ya wapangaji, tuwe kote kote tunapendana. Mpangaji na mwenye nyumba ni ndugu, kwa sababu ndugu mpangaji akikwama, kama mwenye nyumba ndo utamwambia mwenye nyumba atakuelewa. Na wewe mwenye nyumba ukikwama, unamwambia mwenye nyumba mpangaji wako kwamba bwana nisaidie shilingi fulani kwa kodi yako. Mpendane nyinyi. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kuzungumza. Nakuombeni mwenye nyumba na mpangaji, wale wanaishi vizuri mimi nawapeni hongera, wale wanaishi ovyo ovyo mimi nawapeni, yani nakupeni pole. Kwa hiyo sina mengi zaidi. Mtu mwenye kunihitaji atapiga 0788 29 14 50. Kama kuna kitu chochote cha redio kinanihitaji angalau nusu saa kuelezea, yaani dakika 10 au dakika 15, Mzaramo bwana elezea hapa, mimi nitaelezea. Sina wasiwasi, najiamini. Usafiri sijapata kwa sababu Mwenyezi Mungu hajanijalia usafiri, lakini daladala nitapanda. Ni mzee lakini sio mzee wa kushindwa kupanda madaladala. Kwa hiyo sina mengi zaidi, na kuombeni wapangaji na mwenye nyumba muwe mnaelewana, muwe mnashirikiana. Baadhi ya kina dada nayo chumba hichi na hichi nao hamsemi nyie. Siku umekwama wewe hata sukari ya mtoto kukulia chai, utamwambia mpangaji wako wewe? Mpangaji mwenzio utamwambia? Kwa hiyo kina dada, maana mara nyingi sana baadhi ya kina dada, sio wote, lakini baadhi ya kina dada nao chumba hichi na hichi na kwa hawasemi. Kwa hiyo sio vizuri kina dada, muongee vizuri, mpangaji na mwenye nyumba ndugu, na nyie wapangaji wenye mpangaji ni ndugu. Sina mengi zaidi. Kwa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.